Kwa majina naitwa Sweda, ni meneja wa Chino. Ni kweli taarifa zinazotambaa katika mitandao ya kijamii, tumepata ajali asubuhi ya leo majira ya saa 2 tukiwa tunaelekea Tanga katika show ya mama yetu Ummy Mwalimu. Baada ya hapo tulihitajika tena kuendelea na kwenda Moshi kumalizia show yetu ya mwisho maeneo ya Imo, Moshi Imo. Sasa safari yetu ilianzia Kampala University Dar es Salaam, tulikuwa tuna show pale. Baada ya hapo turudi nyumbani kujiandaa kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea katika majukumu yetu ya kazi. Ajali tumeipatia maeneo ya Kabuku tukiwa tuna katika safari yetu. Tulikuondoka na gari mbili, tulikuwa na gari mbili, gari zetu zinajulikana, ambapo gari alikuwa amepanda msanii ilikuwa imetangulia, afu nyingine ilikuwa nyuma, ambapo msanii alikuwa amekaa upande wa kushoto wa dereva. Yeye binafsi mwenyewe hatuelewi ilivyokuwa, tulishtukia msanii yuko nje, yani ilivamiwa na lori la mafuta. Kwa hiyo ikatokea ajali kama hiyo. Kiukweli sio ajali ndogo, ni ajali kubwa sana, ila tunachoshukuru tuliweza kupata msaada wa haraka, tukafika hospitali ya rufaa ya Tanga. Akaja mama yetu Ummy Mwalimu kutusapoti, tunashukuru mchango wake. Alipofika ametuonyesha ushirikiano mzuri sana. Na prosesi nyingine za majeruhi wapo wengi wanaenda hospitali kuendelea na matibabu mengine, lakini namshukuru Mungu wote wazima, hakuna aliyefariki. Kwa hiyo ni jambo zuri la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuwaombea majeruhi yetu mpaka watakapokuwa sawa. Na mpaka saa hizi simu ya msanii ninayo mimi mwenyewe, bado hajapewa ruhusa ya kutumia simu hii. Kwa hiyo ndugu zangu, tuombe dua, tuwaombee watu wote waliokuwa wamepanda kwenye hilo gari wameumia, japokuwa kuna wengine wameumia zaidi, ambao walioumia zaidi wapo watu wanne, ambao na wengine wanahitajika kufanya operation. Sehemu hasa walizoumia ni maeneo ya mguu, wengine wamevunjika mguu, mwingine kichwa, kama dereva wetu amepata mshtuko kwenye kichwa, kwa hiyo shida yake ipo kwenye kichwa. Lakini watu wengine hao watatu waliobaki sasa ni mguu na taya hizi kwenye meno. Yapo hivyo.